Naeleweka vizuri, si ndio? Kwa sababu umekwenda kununua na mtu amekupa risiti, lakini bati moja ulioenzekea ni 50,000, tofali 10,000, lakini risiti unayo na vitabu vyako umeandaa kwa wakati, umempelekea CAG na atakupa hati safi kwa sababu uko kwa mujibu wa taratibu na umefuata manunuzi, umeshindanisha wazabuni wote wamekuja, huyu ana 10,000 tofali, huyu 5,000, 8,000, umempa 10,000, unapata hati safi. Unasema kwamba tumejenga madarasa matano kwenye kata fulani, miktasari yote ipo na vifaa vimenunuliwa, taratibu zote, kumbe darasa huko halipo. Hapo utapata hati safi. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hati safi haina mahusiano na hali halisi huko mambo yakoje. Ila sasa mpaka ukipata hati chafu mtu anasema hapa kuna shida. Na kama hayo ndiyo, si tumepata hati safi, si ndio? Nilikuja hapa tarehe ngapi siku ile kuja kujitambulisha hapa, mkanipa hesabu zenu za matumizi na makusanyo. Nikaambiwa mlishakusanya zaidi ya milioni 900 hivi na 895, na zote mmetumia kwa 95%, na katika hizo hela ya 10% hazipo. Nikaambia nipeni taarifa. Mwenyekiti wangu akanipa taarifa nzuri, inagongana na ya mkurugenzi, lakini mna hati safi, si ndio? Nikaagiza mnipe taarifa, nikaletewa taarifa leo hii hapa, si ndio? Si ndio? Na hii taarifa miongoni mwa jambo moja tumeliona mwaka 2019 ambayo ndio hesabu hizi tunazojadili hapa. Mnasema mmetoa kiasi cha 10% milioni 107 081 514 hii. Sawa? Si ndio? Kweli mmetoa milioni 107? Mna hati safi. Nikija kwenye kitabu hichi na mmejadili hapa, tumejadili, ni hoja ya mkaguzi mwaka huo huo, hoja mojawapo kwamba hamjatoa 10% ya vijana zaidi ya milioni 211. Inakuwaje leo mnasema mmetoa 107? Manake taarifa zinapikwa, lakini hati mnazo safi. Umeona nimetoa taarifa, nimetoa kwa taarifa zenu. Mna hati safi lakini hazina uhalisia na mambo yalivyo. Mmenipokea vibaya. Nikisema nimefurahishwa nitakuwa mnafiki. Sijaufurahishwa kabisa na mwenendo na hali halisi ya halmashauri ya Ileje. Na kisingizio chenu siku zote utasikia tuna mapato kidogo. Sio kweli. Hicho ni kichaka tu cha kuficha udhaifu tuliokuwa nao. Sijabeba, nimechukua taarifa zenu mlizo nipa. Ndio maana hapo nilikuwa nimejadili, naona niko naendelea kusoma. Mara nyingi napendaga kwamba mimi nizungumze kitu ambacho kwamba nimesoma na najua hichi kitu nakitoa wapi. Hizi ni taarifa zenu. Na nikichukua na taarifa mlioniletea siku ile zitatofautiana na hizi. Na zote naahidi kwamba nitaenda kuzisoma. Huku mna hoja ya mkaguzi ambayo ndio msingi wa kikao hichi, mojawapo ni hiyo kwamba hamjawahi kutoa hela ya 10%. Na hoja hapa zaidi ya milioni 211 mlizotakiwa kutoa, hamjatoa hata senti 5. Leo mnaniletea taarifa mnasema mmetoa milioni 1.7. Kwa hiyo mkaguzi ni mwongo? Kama ni CAG ni mwongo, hapa tunajadili nini? Kwa hiyo inawezekana kwamba CAG katupotosha au taarifa ya uongozi inapotosha. Nani anasema sahihi? Bado ndio nyinyi mlikuwa mtusaidie viongozi kutoka huko.
Lakini pia mna hoja kama alivyosema katibu tawala, tuna hoja 60 hazijajibiwa. Hoja 60 mpaka hapa tunaondoka, hoja 60 hazijajibiwa. Na mbaya zaidi nasema hizi zingine za zamani hatuzijadili, hizo wataenda kujadiliana tu CAG na mkurugenzi. Kama zitafutika tutaomba Mungu, zisipofutika tutaenda nazo mwaka mwingine. Manake hoja za zamani zilikuwa 63, zimejibiwa 25, bado 38. Tena mbaya zaidi hoja hizi zingine tangu mwaka 2009. Yaani madiwani wamechaguliwa 2010, wamemaliza miaka mitano, hoja zipo. 2015 wamemaliza, hoja zipo. 2020 inawezekana hii ndio tukaenda na 25, hoja zipo. Hapana. Mimi kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu atanijalia na Mheshimiwa Rais ataridhia kukaa hapa, hakuna hoja ambayo ya mwaka uliopita unavuka mwaka, haiwezekani. Huo kwangu utakuwa ni ushahidi tosha. Mkurugenzi hutoshi na wanaokusaidia hutoshi. Kwa sababu hizi hoja zote hizi ni za utendaji. Hakuna hoja hata moja ya kisera. Naelewa wanaposema hoja ya kitendaji na kisera. Nakushukuru kwa kweli. Wewe asante sana mwenyekiti. Wewe kwa sababu mwenyekiti ndio maana upewa mwenyekiti umeelewa. Lakini hawa bado wengine hawajaelewa. Hoja ya kisera ambayo majibu yake za hizo hoja haziko kwenye uongozi wa halmashauri ya Ileje. Yaani ziko nje ya mkurugenzi na timu yake. Kwa mfano, unaambiwa kwamba watumishi hawatoshi, upungufu wa watumishi. Anaweza kusema ni hoja, si ndio? CAG hapa kuna upungufu wa watumishi, au mkuu wa idara fulani hayupo, yaani hana uwezo mtu wa hiyo. Ni hoja ambayo ni ya serikali kuu, ni hoja ya kisera kwamba yeye itakuwepo tu pale kwamba hawezi kujibu. Lakini hoja zenu zote ni za kiutendaji ambayo makosa yake yametokana na watumishi hapa hapa wa Ileje. Aidha kalipa hakuchukua risiti, au anatakiwa aitishe kandarasi hakufuata taratibu ya manunuzi wala sheria. Yeye kamtafuta rafiki yake tu, bwana kuna tenda pale, chukua nenda, hamna wala kushinda.